Karibu.
Baada ya miaka 3, hatimaye majaji sita ambao walikuwa wameteuliwa na Tume ya Huduma za Mahakama JSC mwaka 2019 na majina yao kukataliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameapishwa katika Ikulu ya Nairobi kwenye hafla iliyoongozwa naye Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Kuapishwa kwa majaji hao hii leo kunajiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kutia saini arifa au amri kuhusu uteuzi wa majaji hao Jumanne jioni.
Do justice in accordance with this Constitution as by law established, and the laws and customs of the Republic without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
To swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya, and to impartially do justice in accordance with this Constitution.
Of my knowledge and to the best of my ability, protect, administer, and defend this Constitution with a view to upholding the dignity and the respect for the judiciary and the judicial system of Kenya.
Ikumbukwe kuwa rais anayeondoka Kenyatta alidinda kuwaidhinisha majaji hao mwaka 2019 Agosti na kusema kuwa walikuwa na dosari za kimaadili na kuitaka Tume ya Huduma za Mahakama JSC nchini kuangazia upya utendakazi wao.
I, Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal, do swear in the name of the Almighty God and the laws and customs of the Republic, without any fear, favor, bias, fiction, ill will, prejudice, or any political, religious.
In the exercise of the judicial functions entrusted to me, I will, at all times, and to the best of my knowledge and ability, protect, administer, and defend this Constitution with a view to upholding.
I, Cheruiyot Omange Judith Elizabeth, Judge of the Environment and Land Court, do swear in the name of the Almighty God to diligently serve the people and the Republic of Kenya.
Akiwahutubia majaji hao kwenye hafla iliyohudhuriwa pia na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, Ruto aliahidi kuheshimu uhuru wa idara ya mahakama, akisema kuwa atafanikisha mazungumzo ya kila mara kila wakati ikiwa kuna jambo tata kati ya idara husika.
I want to assure you that my administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner that makes them efficient to deliver on their respective mandates. We will promote dialogue between institutions and positive engagement so that we can all focus on how to take Kenya to a higher level.
Wakati wa kuapishwa katika uga wa Kasarani jijini Nairobi, Ruto kwenye hotuba yake alisifia idara ya mahakama nchini na kuiahidi bajeti zaidi ya shilingi bilioni 3 kwa miaka 5 zijazo ili kuboresha utendakazi wake.
Our judiciary is now, without a doubt, Kenya's biggest constitutional dividend. The judiciary has successfully arbitrated 3 election disputes and defended the nation against formidable onslaughts on our constitution. Our judiciary has demonstrated transparency in its proceedings and decision-making, thereby consolidating its independence, authority, and legitimacy.
Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.
Thank you very much.